Eneo bunge la Msambweni na wadi zingine tano wanaelekea katika uchaguzi mdogo kesho Jumanne. Tume ya IEBC hata hivyo inasema hakuna atakayeruhusiwa kupiga kura bila barakoa na kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya. Mwanahabari wetu Mariam Mwacharo anatuarifu zaidi kutoka Msambweni.
Maafisa wa uchaguzi waliwasili na kukabidhiwa vifaa hitajika vitakavyotumika hapo kesho katika zoezi hilo la uchaguzi mdogo. Kulingana na afisa msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge hili la Msambweni, Yusuf Abubakar, hizi ndizo harakati za mwisho kabla ya uchaguzi hapo kesho.
Maandalizi yako tayari. Our security personnel wote washaletwa, they've been deployed. So it's just a matter of kusubiri muda na tuwaweze kuwa release waweze kwenda kwenye polling stations. Yes. Msambweni tunao polling stations, polling center 60 na polling stations 129. Zote ziko tayari na maafisa wetu wote wako tayari.
Wapiga kura wamehimizwa kurauka mapema katika zoezi hilo linalotarajiwa kuanza saa 12 asubuhi hadi saa 11 jioni, masharti ya Wizara ya Afya ya kujikinga na virusi vya korona yakipewa kipaumbele.
Voters are expected to come to the stations masked. Hatutaki tuambukizane corona. Sawa sawa, COVID-19 tunajaribu kuicontrol. So hatutaki voters waje kwenye stations bila masks. Tutakuwa na clerk ambaye atashughulika na swala la watu kuhakikisha kwamba watu wamenawa mikono. Tutakuwa na sanitizers in all our polling stations. The polling stations have also been fumigated. Tukienda kule, all stations have been fumigated na tuko tayari kuweza kupokea wapiga kura kuanzia saa 12 hapo kesho.
Kiti cha ubunge cha Msambweni kiliachwa wazi baada ya kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Suleiman Dori. Baada ya matayarisho mengi, siku ya siku tayari imewadia. Hapo kesho eneo bunge la Msambweni litaweza kumchagua mbunge wake na tutamjua pindi tu baada ya uchaguzi kuisha. Mariam Mwacharo, Runinga TV47, kaunti ya Kwale.